Kanisa la Kristo, ninatamani kuongea na kanisa jioni ya leo. Ninaitwa Debora Bukuku, ni mtumishi wa Mungu. Nitasoma maneno ya Mungu kutoka kwenye kitabu cha Yohana 3:16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee ili aje atukomboe, na kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kuna maeneo mengine Biblia imesema hauwezi ukampenda Mungu ikiwa unamchukia binadamu mwenzako unayemuona. Yaani huwezi ukampenda Mungu ambaye hujawahi kumuona na hujui anafananaje, ikiwa unamchukia jirani yako, unamchukia mtumishi mwenzako, unamchukia mwimbaji mwenzako, unamchukia mchungaji mwenzako, unamchukia nabii mwenzako, lakini unaongea kwamba unampenda Mungu, unakiri kwa nguvu zako zote kwamba unampenda Mungu na unamtumikia Mungu, lakini kuna watu umewakunjia moyo, huwataki hata kuwaona machoni pako, umewakasirikia, umewakunjia ngumi kwenye moyo wako. Ninaongea na kanisa. Biblia imetuambia kwamba upendo wa Kristo hustiri wingi wa dhambi. Upendo hauhesabu makosa. Upendo hausaliti. Upendo hauna chuki baina ya huyu na yule. Upendo haununui vita. Upendo hausambazi ubaya. Upendo unashikamana na kufukia mabaya. Hiki kitu kimeniumiza kwa muda kidogo. Kuna namna nilikuwa namuelewa Mungu, lakini nimemuelewa zaidi, na kuna namna nilikuwa nalielewa kanisa, lakini nimelielewa zaidi. Inasikitisha sana ndani ya kanisa, mmoja wetu anapopata shida ndani ya kanisa, watu wanafurahia, watu wanaweka sherehe, watu wanaongea maneno ya ovyo. Nini maana ya upendo? Hivi Mungu angehesabu makosa yetu, Mungu angehesabu maovu yetu, Mungu angehesabu mabaya yetu, maana hakuna aliye msafi, hakuna mtakatifu, wote tunaishi kwa neema ya Mungu. Hivi Mungu angehesabu mabaya yetu, angemtoa mtoto wake aje atufie? Mungu leo angekaa chini kuhesabu makosa ya Debora, akakaa chini akahesabu makosa ya mtu mwingine, akapiga hesabu, angekubali kumtoa mtoto wake aje atufie duniani? Lakini kwa sababu ya upendo aliokuwa nao juu ya mwanadamu, yale makosa na maovu na dhambi na uchafu na kila kitu alivifunika kwa upendo. Baada ya kuvifunika kwa upendo, akamtoa mtoto wake aje atukomboe. Cha ajabu sana, kuna mtu ambaye anajiita mtumishi wa Mungu, anahudumu madhabahuni, pengine ana watu pia wanaomsikiliza, anaowaongoza kuenda mbinguni wakamuone Yesu, kwa maana ya mchungaji. Kuna huyu mwingine ni muimbaji, anamwakilisha Kristo duniani, anamwimbia Yesu Kristo. Huyu mwingine ni nabii, anatabiri na kutabiria watu. Huyu mwingine ni mtume, anaenda huku na kule kufungua makanisa. Lakini akisikia fulani amepata shida, kwake ni shangwe na vigelegele. Hivi watumishi wenzangu, naomba tu niwaulize kitu. Ni nani aliye msafi? Ni nani aliye na uwezo wa kumhukumu mwingine? Ni nani aliyepewa mamlaka chini ya hili jua wa kuhesabu makosa ya mwingine na kumhukumu na kumuona hafai, ni mchafu, tumtoe, hastahili kukaa katikati yetu, ni mbaya sana yule, yani yule hafai hata kwa... Ni nani aliyepewa hiyo mamlaka na umepewa mamlaka na nani? Iko wapi radha ya upendo ndani ya kanisa?
Nimeona watumishi kadhaa wamepitia changamoto ngumu sana ambazo nilitegemea kama kanisa tungeshikamana, tukaomba, tukaongea lugha moja, tukawaombea, tukafunika makosa yao, tukashikamana kwenye vipindi, kwa sababu Biblia imesema lieni na wanaolia. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini kanisa la leo unakuta tu mchungaji ana peji yake ya udaku, kwenye hiyo peji yuko kuchamba mtu, ah, fulani bwana, unaona nilijua hawezi kufika popote yule. Wewe we baba, wewe we baba, mwimbaji mwenzako anapitia shida, anapitia maumivu makali, we unaweka sherehe, neema yake itakuja kwako? Neema ya yule mtu ukiweka sherehe ukamchamba, ukafanyaje, ukaweka na vikao, ukaweka na nini, ukafanya sherehe za kila aina, swali, neema yake itakuja kwako? Utakuwa yeye? Jibu ni kwamba hautakuwa yeye, utabaki kuwa wewe, atabaki kuwa yeye. Lakini iko wapi neema ya msalaba? Iko wapi asili ya kanisa? Tunazidiwa hadi na wapagani. Wenzetu wapagani wana umoja, kwenye shida wanabebana, kwenye matatizo wanasaidiana. Wakisikia mwenzao amepata shida sehemu au amepata shida fulani, wanakuwa mstari wa mbele kukumbatiana, kutiana moyo. Usijali, ni mambo ya kawaida mwaya, kuteleza kupo. Yaani wanatiana moyo, japo hawamjui Mungu, hawajaokoka, hawamtangazi Kristo, hawahubiri Injili, hawaimbi nyimbo za Injili, hawafanyi chochote, lakini wanatiana moyo kwa upendo wa ajabu. Njoo kanisani. Watu wanafungua peji usiku na mchana ili kutrendisha matatizo ya mwingine, kutrendisha machozi ya mwingine. Sikia nikwambie kanisa, Biblia imesema Mungu haziakiwi, ukipandacho utavuna. Haijalishi wewe ni nani, uzuri wa Mungu, yani haijalishi wewe ni bishop, wewe ni doctor, wewe sijui ni apostle, wewe sijui ni mwimbaji, wewe sijui ni muonaji, wewe ni nani. Yani mbegu huwa inapanda, mbegu huwa inaota. Yani kile unachokipanda, ukipanda machozi utavuna machozi. Na ubaya ni kwamba siku zote mbegu huwa inakuwa punje moja, punje mbili, punje tatu zikizidi sana. Lakini mavuno, huwezi ukapanda punje mbili za mahindi ukavuna kwenye kigunzi ukakuta kuna punje mbili. My dear, mavuno yanakuwaga makubwa. Ndio maana ukuta unavuna wewe, wanavuna watoto wako, wanavuna wajukuu zako, kinavuna kizazi chako cha nne. Konta kuingiza uzao wako kwenye shida, my friend. Kuna watu wanapitia matatizo kwa sababu ya neema walioibeba, adui anawapiga. Wewe unaenda kuingilia kati, unaenda kuleta maumbea umbea yako ya kijinga, unaenda kujichomeka kwenye laana ambazo utapigwa ukose dawa. Sikiliza, ukiona mtu anapitia shida, naongea na wewe kanisa, ukiona mtu anapitia mateso, matatizo ya aina yoyote, shida ya aina yoyote, kama huwezi kumwombea, nyamaza kimya. Kama unatamani kuongea, basi muombee, lakini usimwongezee maumivu juu ya maumivu, usimwongezee machozi juu ya machozi, usimwongezee shida, usimchome pale kwenye kidonda. Kuna watu wanapitia, kuna wakina Ayubu wa leo, my friend. Kuna vitu Mungu ameviruhusu vipite kwa huyo mtu, kumbe anamtengeneza kwa ajili ya kesho. Wewe unaingia hapo unaleta mambo yako, kumbe unajichumia laana, laana, laana. Kanisa, kanisa, simama kwenye nafasi yako, simama kwenye nafasi yako kama kanisa. Kama umeamua kumtumikia Mungu kweli, basi simama kwenye nafasi yako kama kanisa. Acha mambo ya hapa na pale, majungu ya hapa na pale, tu vikao tu hapa na pale, mna tugrupu grupu tu hapa na pale kwa ajili ya kuchafua watu. Kwa nini? Yesu anarudi, my dear. Mungu akubariki.